Mambo vipi mfuatiliaji wa Fazoh Media Television, karibu katika chaneli yetu ambako tunaendelea kukupatia matukio yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Leo tumekudondoshea habari na kisa kinachohusiana na habari za michezo, yani sports kwa ujumla. Kisa hichi kinahusiana na release ambayo alikutana nayo mshambuliaji wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, namzungumzia Meddie Kagere 47. Unaambiwa kisa hilizi, Manara awavaa waandishi wa habari. Afisa habari wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Haji Manara amewajia juu waandishi wa habari kwa kutoa taarifa za uongo kwa kusema kuwa ile aliyotolewa Meddie Kagere na kukabidhi kwa mwamuzi ni hilizi. Amezungumza hayo baada ya kuisha kwa mchezo kati ya timu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na timu ya Simba Sports Club uliochezwa mapema wiki hii Jumamosi. Unaambiwa kwamba Manara bado ameonekana mwenye hasira kali kwa kuwavaa waandishi wa habari na kusema kuwa nchi hii ina wachambuzi mahiri na waandishi hodari kweli kweli, ila lipo kundi kubwa la vilaza wanaojifanya wajuaji. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika hivi, namnukuu: wapo waandishi wapumbavu walitaka kuvunja heshima Meddie Kagere, eti alicheza na hilizi. Hao ndio wapuuzi wanaowafanya manduza waamini wameshinda kwa sare ya juzi. Hivyo wataweka wapi sura zao zinazopuliza moto wa kifuu baada ya klipu hii? Cheni wao wakaandika hilizi. Nchi inao wachambuzi mahiri na waandishi hodari kweli kweli, ila tunalo kundi la vilaza wanaojiitia ujuaji kinyesi huku wananuka ashua. Shu, endeleeni na maandamano ya draw, ila mjue ushengi ya mwaka wa 5 huu Simba hafungwi. Hafungwi na Yanga au Mandigiri. Ndivyo alivyoandika hivyo msemaji wa timu ya Simba au Wekundu wa Msimbazi Haji Manara baada ya tukio zima lililotokea katika mchezo kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africa. Ni mwamuzi wa mchezo huo alionekana atoa kitu kama irizi kwa mchezaji mshambuliaji wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Meddie Kagere almaarufu kwa jina la 47. Hata hivyo, Meddie Kagere aliweza kupachika kati ya mabao yaliyopatia timu ya Wekundu wa Msimbazi ushindi akicheza mpira wa penalti ya adhabu ambayo ilitolewa na mwamuzi katika mchezo huo na ilileta utata mkubwa akidai kuwa haikuwa mpira wa faulu aliocheza Kelvin Yondani, beki wa timu ya Young African, hivyo kuwapatia Simba penalti ya mapema kabisa zikiwa ni dakika za mwanzo, na Simba ikaongoza kupitia mkwaju uliopigwa na Meddie Kagere na kupachika nyavuni moja kwa moja kabisa. Leo tumekudondoshia habari za michezo yaliyojiri katika habari za michezo. Huyo ni Meddie Kagere na hii ni Fazoh Media Television, habari ya msemaji wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Haji Manara kutokana na tukio zima lililotokea siku ya mchezo huo. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata info na updates. Hii ni Fazoh Online Media, Naivasha na sign out.